Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's Sunday, end of weekend, siku tunaimaliza kwa uzuri kabisa. Mfuatiliaji wetu mpenzi mtazamaji, lakini pia msikilizaji, mimi nikupe tu shout out kwa kuwa hautajutia kuichagua Public Media popote pale ambapo unatusikiliza, basi utakuwa una enjoy kujoin na sisi Public Media, utakaa uregret kusubscribe channel hii pendo kabisa ya Public Media. Sauti unasikia kwenye mic ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Of course mezani kwangu nina habari tayari ambayo mimi hapa ninakusogezea kwa kuwa hii hapa no Entertainment Headquarter, ama tunaweza tukaita mahakama ya burudani. Of course kwa wale wapenzi wa filamu tamthilia za hapa Bongo, basi mtakuwa mnamjua Wema Isaac Sepetu, ambapo ni mchezaji ama mcheza filamu. Wema Sepetu amesema alipoona mwili wake umepungua aliamua kutoa nguo zake kwa watoto yatima. Wema Sepetu ametuambia Public Media kuwa watu wengi wanamuuliza nguo alizokuwa akizivaa alipokuwa Bonge ziko wapi, maana kwa sasa amepungua hawezi kuzivaa tena. Hili swali naulizwa sana na watu, nahisi walitegemea nguo zangu za zamani naweza kuziuza kama wanavyofanya baadhi ya mastaa. Nimewaambia tu toka nimepungua hakuna hata nguo moja iliyokuwa inakataa tena, maana zote zilikuwa kubwa inanikaa, kwa maana zote zilikuwa kubwa kupitiliza, hivyo nilipunguza nyingine nikapeleka kwa watoto yatima wa rika tofauti tofauti, alisema Wema Sepetu. Wema Sepetu alisema sababu ya kupeleka nguo kwa watoto yatima ni furaha yake kubwa kuona watoto yatima wanapata mahitaji yao muda mwafaka. Naguswa sana na watoto hawa, hivyo nimejiwekea ratiba kila mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi naenda kuwatembelea na kuwasaidia baadhi ya changamoto walizonazo. Asikwambie mtu, hawa watoto yatima wana baraka zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata nguo zangu za zamani pindi niko mnene nimeona bora niwagawie wao, alisema Wema Sepetu, mrembo huyo wa mwaka 2006 ambaye pia alikuwa Miss Tanzania kwa mwaka huo, na ndo mahali ambapo basi aliweza kuanzia kupata umaarufu. Alisema amegawa nguo hizo baadhi ya vituo tofauti tofauti vya watoto yatima. Wema alianza kujipunguza mwaka juzi 2018 hadi baadhi ya watu wakaja na habari za kuwa amekatwa utumbo, hadi alipoibuka mwenyewe kuweka kupinga hajakatwa utumbo, bali ameamua tu kupungua kwa njia nyingine ambayo hadi leo hajaiweka wazi, na mwili unazidi kupungua. Na pia amethibitisha basi alichokitumia yeye atakuja kukifanya yeye, kama kukiuza ama kufungua product yake kwa kile ambacho amekitumia yeye, atawajulisha na wengine ambao basi wanatamani wawe kama yeye. Of course chochote kinawezekana kama unavyoona kwa sasa hivi mwili wa Wema kwa kweli amerudi hata alipokuwa Miss basi hakuwa hivyo, amepungua sana kwa asilimia kubwa, yani amekuwa modo ile mbaya, yani ni mwembamba balaa, tofauti na ambavyo alikuwa na mshepo mkubwa, alikuwa ni mnene sana, lakini ndio hivyo amefanya yake, amechunguza nini kinaweza kikamfaa yeye aweze kupungua, lakini pia amefanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kuupunguza mwili wake, ambapo kwa sasa hivi basi ni changamoto kwa mastaa wengi hapa Bongo ama watu maarufu wengi hapa Bongo, yani wanakuwa na miili ambayo ni minene kupitiliza, afu inakuwa kama vile haiwapendezi, yani wanakuwa basi is too much. Sasa Wema akaona hebu isiwe kesi, ngoja nitafute mwafaka ama suluhisho la mimi kuweza kuwa vizuri. Ndo kama hivyo ameamua kupungua na amekuwa kama ambavyo unamuona kwa hivi sasa, amekuwa modo fulani vya amazing cute, yani amerudi utoto, tazani ndo kwanza amezaliwa mwaka 2000. Huyo ni Wema Isaac Sepetu, mcheza filamu hapa Bongo ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006. Amecheza movie tofauti tofauti, ndo vitu ambavyo anaweza kujishughulisha navyo Kwa sasa hivi, lakini pia anaendelea kuika na app yake ya Wema App ambayo inaendelea kufanya vizuri na ndiyo kitu ambacho kinamuingizia kipato tofauti hata na filamu kwa sasa hivi. Kitu pekee ambacho kinamuingizia kipato basi ni app yake ambayo anafanyia mambo yake huko. Ukitaka kuona mapicha yake yote, ukitaka kuona historia yake, ukitaka kuona movie anazozicheza, tamthilia, unazikuta kule kwenye Wema App. Kwa hivyo basi anajiongezea kipato kwa kupitia njia hiyo hapo. Ndo kama tunamwona Wema basi ameweza kupungua, na siku akiweka bayana, basi wewe ambao unanisikia na unatamani kuwa kama Wema Sepetu, tutakusogezea hapo hapo na utapata kujua Wema alitumia nini mpaka kuwa kama ambavyo yupo kwa sasa hivi. Kama unataka na kama utaweza, basi utaisikia exclusive kutokea hapa hapa ndani ya Public Media kwamba sisi hapa tutakuletea tu kile ambacho tukisema Wema Sepetu ni nini hasa alikitumia mpaka mwili wake umekuwa hivyo, kitu ambacho kimepelekea mpaka nguo zake zote za zamani kushindwa kumtosha. Hatimaye ametumia uungwana kwa kupeleka mahitaji hayo ya mavazi kwa watoto yatima ambao basi nguo zile zinaweza zikawatosha. Mimi niseme tu blessing nyingi zimwendee mwanadada huyu hapa Wema Isaac Sepetu kwa kile ambacho amekiamua madam. Kwa kweli ni kitu kizuri sana, kwa kuwa kama uwezo unao basi sio lazima tu utake kuziuza nguo kwa bei, maana tu watu wanazinunua nguo za mastaa kwa bei ili tu ajivunie na yeye amevaa nguo ya star fulani, lakini Wema hakutaka kufanya hivyo, na kitu pekee alichokiamua basi yeye ameamua kwenda kuzipeleka kiroho safi kabisa kwa watoto yatima. Lakini pia tulipata kuona kwa Elizabeth Michael Lulu, hata yeye aliuzaga nguo zake, lakini hakuziuza kwa ajili ya kujiongezea kipato yeye binafsi. Aliziuza nguo zake, then ile pesa basi na yeye akapeleka kwenye watu wenye mahitaji maalum. Ikiwa ni mwaka jana, basi kwenye mwezi wa pili aliweza kufanya hivyo, akapeleka zile nguo kwa watoto wenye mahitaji muhimu kama alivyofanya Wema. Basi yeye zile pesa alizipeleka kwa watoto yatima, na ndio hivyo baraka zinatokeaga hapo. Kwa kweli hata wewe unanisikia, kama unaweza basi unaweza ukafanya hivyo kwa kupeleka mahitaji ambapo unaona hichi kitu basi kinaweza kikamfaa mtoto yatima popote pale ambapo anakuwepo, ama mtu yeyote mwenye mahitaji maalumu, basi na baraka pia nyingi zitakujia. Hii hapo ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Rika Vishe. Nikusihi tuendelea kustick around na sisi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, lakini pia kudropisha comment kwa kile ambacho umeweza kukisikia. Lakini mimi nikwambie tu unachotakiwa ni kustick around na sisi, kwani story mob zinaendelea kukujia. Mimi ni Queen of Social Media, hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter.